Na siku ya leo nitakueleza njia rahisi ya kumsamehe mpenzi wako katika mahusiano yako ya mapenzi. Kumekuwa na hali ya kutengana na kuachana kabisa kwenye mahusiano ya mapenzi kwa watu ambao tuliamini kabisa kuwa mapenzi yao yatakuwa ya kudumu. Kwenye mahusiano ya mapenzi kuna vitu vidogo vidogo ambavyo vyenyewe vikifanyika vinaendelea kuhamasisha uimara, usalama, furaha na upendo katika mahusiano hayo ya mapenzi. Sasa ili uweze kumsamehe mpenzi wako kwa urahisi kabisa, jambo kubwa unalotakiwa kufanya ni kukumbuka wakati mzuri katika mapenzi yenu. Yaani mlivyoanza mapenzi yenu, lazima kutoka na moments ambazo mmezipitia ni nzuri za kufurahisha. Kwa hizo ndizo unazotakiwa kuzikumbuka ili uweze kumsamehe mpenzi wako kwa urahisi zaidi. Anapokuwa amekukosea, sio muda wa wewe kufikiria mabaya yake aliyokufanyia. Ni muda wa wewe kukumbuka mazuri yake na mema yake aliyokutendea. Kwa kufanya hivyo, utajikuta unamsamehe kwa urahisi zaidi kuliko ungeendelea kuyakumbuka mabaya ambayo amekutendea. Unapokuwa unakumbuka mazuri ya mpenzi wako, yani zile good moments ambazo umekuwa ukizipitia wewe na mpenzi wako, basi kwenye akili yako unatengeneza nguvu ya hisia, hali ambayo inakuongezea uwezekano wa kurudisha hisia za mapenzi na furaha kwa mpenzi wako. Hivyo kutakusaidia wewe kujenga nguvu ya kihisia kati yako na mpenzi wako. Kwa hiyo hata kama amekukosea, utajikuta bado una hisia naye, una uhitaji naye, bado una furaha naye. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi zaidi wewe kumsamehe mpenzi wako hata kama amekukosea kiasi gani. Lakini pia kitendo cha kukumbuka nyakati nzuri katika mapenzi kuna kusaidia wewe kufungua moyo wako. Unajua, unapokuwa umekosewa, moyo unakuwa katika hali ya kujifunga, katika hali ya kukunjamana, kwamba unamkazia mpenzi wako, au siwezi kumsamehe hata afanyeje. Ila unapofika kwenye hatua ya kukumbuka good moments kabisa, utajikuta moyo wako unaachama, unajiachia, kwa sababu unatengeneza hisia za mapenzi tena kwa mpenzi wako licha ya kuwa amekukosea. Taratibu moyo unajiachia na unakuwa ni rahisi zaidi kumsamehe mpenzi wako. Kwa nini? Kwa sababu umekumbuka nyakati nzuri. Zile nyakati nzuri zinapokuwa zinakufurahisha katika fikra zako, basi hata moyo wako unaachilia kile kifungo ambacho kilishikiliwa mwanzoni. Moyo taratibu unaachia tayari kwa kusamehe. Lakini pia kitendo hiki kitakupunguzia stress na simanzi. Unajua, wakati mgumu unapojitokeza katika mapenzi, ni vyema zaidi ukakumbuka nyakati nzuri ambazo zinahusiana na mpenzi wako huyo huyo ambaye amekukosea. Kwa kufanya hivyo itakusaidia kupunguza stress na huzuni, lakini vile vile kutakuongezea matumaini na kurudi kwenye hali nzuri ambayo ulikuwa nayo, hali ya furaha na upendo kwa mpenzi wako. Vile vile kitendo hiki cha kukumbuka nyakati nzuri kwenye mapenzi kutaongeza hali ya kuwa na shukrani katika moyo wako, lakini pia kutakujengea wigo wa uhusiano imara kati yako na mpenzi wako. Kwa hiyo kwa kukumbuka nyakati nzuri itakuwa njia rahisi sana kwako kuweza kumsamehe mpenzi wako aliyekukosea. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba unapopatwa na changamoto katika mahusiano yako ya mapenzi, eti mpenzi wako amekukosea, wewe kumbuka tu nyakati nzuri katika mapenzi yenu. Hii itakusaidia kutengeneza upya msingi wa furaha, kuelewana na umoja katika uhusiano wenu wa mapenzi. Hii ni Bright Views Romantic Channel, na kukumbusha kusubscribe, kulike, kucomment, lakini pia kushare. Bye bye.